Amu sidai naleng. Aaji enkarna Michael, Edward Michael. Nanyor aing'urai PTVTanzania amu sidai naleng. NTV nalio tenakop ang pookin.
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Au ulichukua fomu alafu wajumbe wakakutengua kidogo mzee, eh? Wajumbe walikutoa.
Bado huko sijafikia.
Eh.
Sijafikia huko ndugu yangu.
Eh?
Sijafikia huko.
Kwa hiyo fomu hujachukua kabisa kijana.
Siwezi nikachukua fomu maisha.
Vijana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba maisha magumu, na wamekuwa wakitupia lawama serikali kwamba serikali haiwajali vijana. Labda wewe kwa mtazamo wako, nini maoni yako mwanangu?
Maisha kweli, maisha tafu. Tena maisha magumu kweli, si unajua?
Tazama kule mwanangu.
Kwa sababu vitendea kazi vyenyewe hakuna.
Labda vitendea kazi gani hivyo ambavyo vinasababisha wewe mpaka maisha yanakuwa magumu kiasi hiki na
Kama hivyo ukienda kiwandani wewe kwa siku mtu unataabika labda kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuja kupata labda 5,000. 5,000 haikukidhi mahitaji yako, si unajua?
Labda kiwanda gani ambacho ushawahi kwenda na
Viwanda vingi tu, kama kuna kiwanda kimoja iko hilo ni godown moja hivi Mivinje pale la kukunja mashuka.
Kwa hiyo ulienda pale mzee, da mambo yakawa magumu kidogo.
Kazi kubwa la yenyewe hamna, si unajua? Maisha yenyewe ndio yale yale tu. Tunataabika. Ndio.
Hapa Mtongani jijini Dar es Salaam, labda wewe una muda gani hapa mzee?
Mimi hapa nipo kitambo, maana mimi kifupi nimezaliwa Mtongani.
Tuangalie kule.
Kifupi nimezaliwa Mtongani. Kwa hiyo kitambo nipo hapa.
Kwa hiyo Mtongani Dar es Salaam naifahamu vilivyo kabisa mwanangu.
Ya. Naifahamu vizuri sana.
Kati ya wewe na serikali ni nani ambaye anastahili kuboresha maisha ya mwenzake?
Serikali ndio inahitajika kuboresha maisha ya mwenzie.
Angalia pale.
Kwa sababu serikali si ndio kila kitu. Serikali kwa viongozi wetu hapo serikalini, kila kitu serikalini. Kwa hiyo serikali ndio inapaswa kufanya maisha ya Mtanzania au kijana yaende vizuri.
Labda vitu gani ambavyo serikali ingewawezesha vijana kwa mtazamo wako?
Hata kwa viwandani labda ungekuwa na wanalipa hela nzuri kidogo ingesaidia.
Da, bwana, kwa hiyo bwana, lakini kumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu bwana, rais mpendwa kabisa, aliingia madarakani na kauli yake mbiu ambayo inasema hapa kazi tu. Hii kauli wewe unaitumiaje?
Hapa kazi tu ndio hivyo, pigeni kazi, kitakachopatikana mnaishi nacho. Si ndio maana hapa kazi tu, hapa kazi tu, maana nafanya kazi, kama kikipatikana sawa, kisipopatikana sawa, si ndio hapa kazi tu. Mimi ndo najua hiyo maana yake. Ndio hivyo.
Au vijana mnapata hela alafu zinaishia kwa warembo. Unajua warembo wako wengi sana, nasikia Mtongani wapo warembo wako wengi sana. Kwa hiyo vile vihela mkipata wazee mnatupia kule.
Kwa hela gani ya kuenjoy? Hamna hela kupata ukaenjoy kama hivyo unavyofikiria wewe. Hamna maisha hayo.
Mnapata vihela lakini mitonyo kidogo inakuwa mnatupia kule kwa watoto warembo.
Wapi? Hamna, labda wenzangu, mimi sinaga michongo hiyo.
Tunaelekea uchaguzi sasa hivi. Wewe kama kijana umejipangaje?
Uchaguzi huo sina kwa siri ya kambi, siri ya moyo wako. Kwa hiyo mimi hiyo siri yangu ambayo nitajua mwenyewe nitamchagua nani. Kula.
Aya, wewe umejipangaje? Umejipangaje? Utashiriki uchaguzi ama utakausha?
Kushiriki kama kawaida tutashiriki.
Vijana lazima tushiriki uchaguzi bwana.
Kweli. Kweli.
Tusiingie mitini siku ya uchaguzi vijana.
Lazima tushiriki.
Naposema hapa kazi tu basi na maana kwenda kuchagua kiongozi unayempenda na ile ni kazi.
Kweli. Kweli.
Au unaniambiaje?
Maanake kula moja tunaweza ikamsababisha mtu asiwe rais.
Ndio.
Kwa hiyo kula yangu nawe na mchango vile vile.
Kuna watu wanamsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais, rais. Wewe unawaambiaje hawa watu ambao wanamsema vibaya Rais Magufuli?
Yaani kifupi ni hivi. Hamna mtu atakayekuletea hela nyumbani kusema shika hii hela yako. Kiufupi mambo labda ya ajira ndo yawe tele kwa tele ndo tutanufaika. Lakini ikiwa ndo kama hivi hali ndo itazidi kuwa vile vile, tutazidi kusemana tu. Kwa hiyo Magufuli hawezi akakuletea hela nyumbani bwana.
Cha muhimu hapo ni kuchakalika tu kama hivyo utafanyaje?
Katujengea madaraja, tuendelee kuvuka madaraja tukatafute kazi huko, au sio?
Tukatafute kazi mbele kwa mbele.
Magufuli yupo kazini.
Hapa kazi tu.
Vijana tuamke bwana. Tuache kaa vijiweni.
Kweli, kweli.
Mishemishe labda kwenye harakati za maisha hapa Dar es Salaam. Ulishawahi kufanya kazi ya kubeba zege hivi ama matofali hivi mwanangu? Kwenye unajua tena kwenye maisha baba kuna kuchagua kazi, au sio?
Shabeba sana mwisho wa siku hadi alama hizi zote hizi. Hii ilikuwa zege hiyo.
Ulibeba zege alafu kaanguka mzee.
Sio kuanguka, simenti kanaingia kwenye gambo tu kwa ninavyotembea vile ikawa nisaga natoa makopo. Kwa hiyo ishatutabisha sana hiyo zege.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo mwanangu?
So mbali, mwaka juzi tu hapa.
Baada ya kuumia sasa mguu wakati ukifanya kazi ya kubeba zege, ili kuchukua muda gani mguu kukaa sawa?
Kama wiki tu. Unajua simenti inakuchubua tu, baada ya siku nakauka. Maisha yanaenda. Ndio hivyo.
Kwa hiyo uliendelea na kufanya ile kazi ama uliamua kukausha na kutafuta kazi nyingine?
Niliachana nayo nikaingia kwenye habari nyingine za viwandani huko.
Kwa hiyo sasa hivi harakati zinakwendaje sasa hizi? Uko viwandani ama bado unaungaunga kitaa?
Tupo mtaani tu sasa hivi tunaungaunga. Maisha ya mtaani tunapambana nayo. Ndio vile.
Bwana mimi bwana nashukuru sana kwa muda wako ambao ulikuwa ukizungumza na microphone za PTV Tanzania kuhusiana na harakati za maisha, kwa sababu vijana wengi wanasema maisha magumu, lakini pia wamekuwa wakimtupia lawama Rais Magufuli. Bwana, hebu mwambie neno moja Magufuli wetu bwana.
Kiufupi, mtu kama nilivyoongea mara ya kwanza, mtu anaweza kukuletea ugali nyumbani bwana, shika ugali huo kula. Inabidi mwenyewe utoke asubuhi ukautafute, utajua sasa unautafutia wapi mwenyewe. Kiufupi ndio hivyo tu.
Bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, niko maeneo ya Mtongani bwana, nilikuwa napiga story na vijana kuhusiana na harakati za maisha zinavyokwenda. Jamaa nakwambia bwana, ili uweze kupata mkate lazima
uamke asubuhi.
Lazima uamke asubuhi. Tupunguze ile kubeng bang na walembo nini. Wanaferi maisha kwa sababu unakuta kijana anabadilisha badilisha mademo, leo yuko na Asha, kesho yuko na Hadija nini, anazaa kama sifa hivi.
Huo sio ujanja. Ujanja utafuta hela.
Bwana shukrani sana mzee.
Afu wanawake hawaishi, wapo tu hao. Kila siku wanazaliwa wazuri.
Dai bwana, one love.
Kweli bro.
Asante sana mwanangu.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Chi, aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe. Bwana, wanta ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.